Yeah, mimi bado ni bikira. Sidhani kama watu wanaonitazama wataamini, lakini mimi bado ni bikira. Nimejitunza ndio. Ndio maana nimeamua kuja hapa kutafuta mwanaume. Kama mwanaume atakuwa anajielewa. Sio kwamba nimekuja hapa eti kutafuta mwanaume labda na yeye aanze kunidanganya, hapana. Nataka mwanaume anayejiheshimu kama mimi nilivyojiheshimu kuja kutangaza hapa kutafuta mchumba. Ndio. Nimeamua nitafute mchumba ili niweze kutulia naye.
Kila mwanadamu ana historia yake ambayo hiyo historia ina kumbukumbu mbaya na kumbukumbu nzuri. Tupo na mwanadada ambaye alizaliwa akapelekwa kwa bibi yake, akalelewa kama mjukuu, akakuwa kama mjukuu, na leo tumefika kuzungumza na mtoto wa bibi. Kitu gani ambacho kimetufanya tufike hapa? Ana mazito yake ambaye anataka kushare na sisi siku ya leo. Cha muhimu kuwa nami mwanzo mpaka mwisho, lakini pia make sure umesubscribe ili mtu wa kwanza na usipishane yale yote ambayo mara zote nitakuwa na kuwekea. Habari ya uzima?
Salama.
Uko poa?
Niko poa, sijui kaka.
Niko poa. Kwa yule ambaye anakuona mara ya kwanza mbele ya kamera, unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Suzy.
Okay.
Ndio.
Ni mzaliwa wa Njombe.
Mimi ni mzaliwa wa Njombe.
Okay.
Yeah.
Sehemu gani hapa Njombe? Mtu mwingine anasema, wewe mbona kama sio wa Njombe? Ni Njombe sehemu gani?
Njombe Mabatini.
Okay. Okay. Sawa. Safari yako ya mpaka wewe kulelewa na bibi ilikuwaje? Labda ulivyozaliwa, mama alifanyaje mpaka wewe ukajikuta unakuwa ukiwa kwa bibi? Ilikuwaje?
Yaani kusema kweli mimi yani kuwepo kwa bibi. Yaani ilitokea ni mama walitengana na baba. Sasa walivyotengana na baba, akaona yani alikuwa na kipato kizuri cha kunilea mimi, ndo akaona aje aniweke kwa bibi ili akajitafute ili awe anamtumia bibi pesa ili mimi niweze kutimizwa mahitaji yangu. Ndio.
Kwa hiyo tuseme baba hakukulea kwa lugha hiyo.
Kusema kweli ni baba mimi namjua, ila kusema yani namjua ila yani kunilea hapana. Hajawahi kuleta matumizi nyumbani, ila sema mama ndo alikuwa anajituma kwangu mimi. Ndio.
Hebu mpe shout mama kwanza mbele ya mitandao, mbele ya media hii. Yaani mpe heshima zake.
Kusema kweli mimi mamangu nampenda sana. Yaani nampenda sana. Yaani hata sijui nielezeje. Yaani hata kama nikisema nitoe, yani sijui nitamshukuruje mamangu, ila sina yani ni neno tu la kumwambia nampenda. Na namshukuru sana kwa kunilea mpaka nimefika umri huu. Ndio.
Kwa bibi ulienda ukiwa na miaka mingapi?
Nilikuwa na miaka 2. Bibi mimi aliniambia mama alinileta nikiwa na miaka 2. Ndio.
Okay. Una miaka mingapi sasa hivi?
Sasa hivi na miaka 20. Ndio.
Sasa. Elimu yako labda?
Mimi nimemaliza form 4. Nimehitimu form 4 mwaka jana. Ndio.
Una plani yote ya kuendelea?
Ndio, kusema kweli hapana. Kwa sababu yani kusema, yani kwa kuwa mama yani ana yani kipato cha kunipeleka labda tuseme chuo, alisema kama atajiweza ataweza akanipeleka chuo nikaenda kusoma, ila kama asipojiweza nitabaki tu nyumbani. Ndio. Niweze kumsaidia nyumbani kazi nini.
Kwanza hongera kwa kuweza kusurvive situation zote ambazo zimetokea. Tunafahamu kuishi na bibi ugumu ulipo. Bibi amekulea katika mazingira gani? Au bibi amekulea jeleaje? Situation ambazo mlikuwa mnaishi na bibi zilikuwaje?
Kusema kweli mimi bibi yangu namshukuru, yani amenilea kwa mazingira mazuri. Amenilea vizuri mpaka nimefikia umri. Yani kusema kweli yani amenilea kanisani tunaenda, kanisani lazima tuende. Na nyumbani mimi yani kutoka shuleni kurudi nyumbani hamna yani kwenda kuzurura zurura hivi. Alikuwa sina mambo ya kuzurura zurura yani. Kurudi nyumbani kachote maji, urudi uoshe vyombo, usaidie kazi zingine basi. Ndio.
Manake ni mtu ambaye amekulea kwenye misingi ambayo sio rahisi kuwa na maadili tofauti.
Ndio, amenilea kwa misingi mizuri. Alikuwa hapendi yani niwe kama wale watoto wengine wa majirani, ndugu na jamaa, ndio.
Hongera pia kwa kuweza kumuitikia bibi, kwa sababu nafahamu ukiwa kijana una uwezo wa kumtesa bibi kwa namna yoyote ile.
Ni kweli kama mimi binti yani ningeamua kumtesa bibi yangu ningeweza, ila kwa kuwa alinilea vizuri na mimi nilimheshimu na kumpenda.
Ndio.
Tuliona baadhi ya video mtandaoni zinaonyesha kwamba wewe unatafuta mchumba. Maamuzi yako ya kutafuta mchumba yalikuja baada ya nini?
Du, maamuzi yangu mimi ya kutafuta mchumba. Yaani ni vile bibi kama vile naona kama vile mimi mzigo kwake. Yaani sisemi yani ni mimi mzigo, lakini naona kama vile nampa yani sio nisemeje. Yaani
Amekuchoka ama nini?
hapana, hajanichoka. Bibi yangu mimi hajanichoka. Yaani tuseme kuna mama mdogo zangu wengine wanataka walete, kuna watoto wengine wanataka waje hapa. Kwa hiyo mimi hapa yaani nimeamua kutafuta mchumba ili nisiwe nakaa tu nyumbani, kwa sababu unajua tena nadanganywa, kuna vishawishi vingi. Nikiwa naenda hata wapi sokoni wapi, kuna vishawishi vingi kama mimi binti. Nimeamua nitafute mchumba ili niweze kutulia naye.
Okay. Kwa nini umechagua kutafuta mchumba na sio kufanya aidha biashara, kujishughulisha na shughuli zingine kama mtoto wa kike, mchumba utakutana naye huko huko? Kwa nini umeamua kusema nikitoka kwa bibi basi niende niolewe? Kwa nini?
Biashara mimi natamani kufanya, yani natamani sana kufanya biashara, ila nilikuwa natamani nikiwa na huyo mchumba anitafutie biashara niweze kufanya, kwa sababu nishasema bibi hana uwezo, yani hana uwezo wa kunifanya mimi nikapata biashara, ila mimi mwenyewe nina uwezo pia wa kwenda kutafuta hata migawani, ila nimeamua tu nitafute mchumba au yani kama atakuwa na uwezo anifanyishe, yani anitafutie na mimi biashara nifanye, tuanzishe biashara yeah.
Okay. Maanake unatamani upate mwanaume ambaye anaweza kukucontrol, ndo tafsiri yako?
Ni tuseme hivyo ndio.
Okay. Sawa. Kwa nini umeamua kutangaza hivi? Kwa sababu unataka uniambia labda hautongozwi mtaani, kwa sababu wewe ni mzuri pia. Ni nini kimekufanya mpaka ukatangaza hivi watu waone watu wengi, ikiwa mtaani pia kuna wanaume, Njombe pia kuna wanaume?
Kusema kweli sasa hivi kuna wanaume kweli, ila kusema kweli sasa hivi kuna vishawishi vingi kwa sisi mabinti. Yaani kwanza, yani kusema yani kwanza, yani utafute mchumba, mimi nikisema eti nitafute mchumba au mwanaume yote mimi akinitongoza nimkubalie, itakuwa haiwezekani, kwa sababu wanaume siku hizi ni wamekuwa waongo. Yaani mimi ninavyojua ni ninavyojua, yani sio kwamba ninavyojua, yani ninavyosoma yani direction ya maisha dada zangu wengine wa majirani wanavyodanganywa, wanavyopitia yani kwenye yani situation ya mapenzi. Ndio maana mimi hapa sitaki yani kutongozwa tongozwa vyovyote kukubali mwanaume. Ndio maana nimeamua kuja hapa kutafuta mwanaume, kama mwanaume atakuwa anajielewa. Sio kwamba nimekuja hapa eti yani eti kutafuta mwanaume labda na yeye aanze kunidanganya, hapana. Nataka mwanaume anayejiheshimu kama mimi nilivyojiheshimu kuja kutangaza hapa kutafuta mchumba. Ndio.
Maana yake miaka 20 hujawahi kuwa na mchumba, unataka kuniambia?
Mimi kwenye yani sijawahi kuwa na mchumba kwenye mahusiano, kutongoza natongoza, ila kwenye mahusiano sijawahi kuwa na kwenye mwanaume yote sijawahi kuwa na mahusiano yoyote. Ndio.
Ulishawahi kukutana labda kimwili na mwanamke yoyote? I mean na mwanaume yoyote?
Kusema kweli da, hapana, sijawahi kukutana na mwanaume yoyote, kwa sababu bibi yangu mimi alivyokuwa ananiambia, alikuwa ananiambia tangu nilipokuwa mtoto. Yaani ukitembea na mwanaume yoyote utapata maradhi, kuna magonjwa. Kwa hiyo mimi kile kitu nilikibeba tangu nilipokuwa mtoto mpaka umri, yani mpaka umri huu. Nilikuwa naamini kuna magonjwa. Na pia shuleni tunafundishwa. Ndio. Na kanisani pia tukienda kwenye mafundisho ya kidini kwa watoto, vijana tunafundishwa. Kwa hiyo ukiingia kwenye mahusiano kabla hujaolewa, ni kwanza ni dhambi. Ni dhambi. Kwa hiyo mimi iko kitu mimi nilikibeba yani kwanza, yani kutokana
Na maelezo uliyopata.
na mali.
Okay. Unataka kuniambia ni bikira bado?
Yeah, mimi bado ni bikira. Sidhani kama watu wanaonitazama wataamini, lakini mimi bado ni bikira. Nimejitunza ndio.
Hongera sana.
Asante.
Unataka mwanaume yani mwanaume mwenye sifa gani kati ya wale ambao pengine watajitokeza?
Do. Natamani sana au natamani, yaani natamani mwanaume cha kwanza awe anajiheshimu. Cha pili awe mcha Mungu. Yeah.
Physical appearance inaonekana anamaanisha muonekano, awe mrefu, mwembamba hivyo, muonekano wa nje awaje?
Kwa muonekano Natamani sana angekuwa mrefu, mweusi,
Okay. Sawa.
Asiwe na mwili sana, ndio hivyo.
Okay, sawa. Wakati ambao umeamua kutafuta mwanaume, wakati ambao umefikiria pia kutangaza kwamba unatafuta mwanaume, unatamani huyo mwanaume aje afanye nini kwenye maisha yako? Yaani unatamani kwenye maisha yako mwanaume mje mtengeneze nini?
Yaani ningetamani huyo mwanaume ambaye nitakayempata, yaani kwanza licha ya hivyo, yaani hata kama yaani akijitokeza, yaani tusifanye chochote kabla ya ndoa. Yaani kwa naomba kwanza iko cha kwanza. Kama kweli amenipenda, sio kwamba anitamani, yaani kama kweli amenipenda na anajiheshimu na mimi nitamheshimu, tusifanye chochote kabla ya ndoa.
Msifanye chochote maana yake msikutane kimapenzi.
Kimwili yani ndio.
Okay.
Nilikuwa natamani hicho. Pia nilikuwa natamani kwenye tukishaingia kwenye ndoa tufungue biashara. Kwa sababu mimi ni mwanamke na pia ni mchapakazi. Naamini tukifungua biashara tutafika mbali sana, kwa sababu tukisema ni tukae bila kufanya biashara au tufanye kufanya kazi bila kufanya kazi yoyote, hatutatoboa kwenye maisha. Ndio.
Bibi umeshamwambia kama unatafuta mchumba?
Ndio, bibi nimemwambia na pia amemtaarifu mama.
Okay.
Ndio.
Bibi alilipokeaje ulivyomwambia bwana mimi nataka sasa hivi nitafute mchumba? Labda hajakushtukia, wewe mwanamke gani unatafuta mchumba mwenyewe wakati wa chumba inabidi wakutafute wewe?
Alishtuka ndio. Yaani kwanza alistaajabu. Yaani kwanza alisema yani kwanza umefikiria nini mpaka yani ukaamua utafute mchumba? Ile nikamwambia bibi hapana, mimi nimeamua tu kutafuta kwa sababu mitaani huwa tunadanganywa sana na wanaume. Na pia yani ungeweza hata kunitafutia au mama. Hayo ni kwanza ni mambo ya kizamani. Nilikuwa natamani sana kwanza nitafute, tukipendana basi sawa.
Okay. Sawa. Hivi kabila unatamani kabila gani ambalo unatamani wanaume ajitokeze?
Na ningetamani sana awe Mhehe.
Okay.
Ndio.
Sawa. Sasa hivi maisha yamekuwa na vitu vingi sana. Mtu ukiongea hivi anakuona kama ni mwanamke ambaye sio rahisi kupata mwanaume sahihi mitandaoni. Wewe imani yako ni ipi dhidi ya wanaume ambao pengine na wao wanatafuta wachumba mitandaoni? Yaani unaamini nini kwamba unaweza ukapata bahati, unaamini sio rahisi kuwapata, unaamini nini kwenye wachumba hawa ambao pengine mnaweza mkawa mnawasiliana tu lakini hujamuona macho kwa macho?
Kusema kweli mimi kama mimi ninachoamini. Yaani mimi kama mimi ninachoamini ni kweli naweza nikapata mwanaume anayejielewa. Lakini kuna wengine mabinti wengine wanasema yani mtandaoni kuna udanganyifu, matapeli.
Matapeli.
Ila mimi kama mimi najipa imani. Hamna kitu kama hiko.
Okay. Sawa. Mtazamaji, tunaendelea kupiga story na hivi umesema naitwa nani?
Naitwa Suzy.
Suzy.
Ndio.
Tunaendelea kupiga story na Suzy aweze kufafanua kile ambacho anazungumza. Na kuna kitu natamani tufanye kwa sababu kuna mtu mwingine.